Baada ya kiza cha muda mrefu kutanda katika tasnia ya michezo duniani kote kutokana na uwepo wa janga la corona, hatimaye sasa mwanga unarejea. Na hii ni kutokana na serikali mbalimbali barani Ulaya na duniani kwingineko kote kuanza kutangaza kurejea kwa shughuli za kimichezo nchini mwao. Kama ambavyo utakuwa unakumbuka, mwishoni mwa wiki iliyopita nchi ya Ujerumani ilitangaza kurejea kwa michezo nchini humo, huku ikitajwa ligi ya Bundesliga kuanza kurejea weekend hii hapa ya Mei 16. Utakumbuka ligi hiyo mpaka inasimama timu zilikuwa zimesalia kucheza mechi 9 na bado ratiba yao imesalia pale pale, watamaliza ligi yao mwezi Juni. Lakini mabadiliko kidogo yamefanyika kumalizika kwa ligi hiyo, na tayari tarehe imeshapangwa ya kumalizika kwa ligi hiyo, na ligi hiyo itamalizika wiki ya mwisho kabisa ya mwezi Juni, zikiwa zinatajwa ni tarehe 27 na tarehe 28. Utakumbuka pia hii ni ligi ambayo inaongoza pia kupendwa duniani, na hii inaamsha hisia kwa wale mashabiki na wapenzi ambao walikuwa wamemiss kwa muda mrefu sana kutazama michezo, kuanza kutazama kuanzia wiki hii hapa. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, Mei 16 ni weekend ya wiki hii hapa. Lakini tu sio ligi kuu ya Bundesliga peke yake ambayo imeamsha hisia na watu wameanza kufurahia sasa kurejea kwa michezo, lakini pia waziri mkuu wa nchini Uingereza naye ametangaza kurejea kwa shughuli za kimichezo nchini humo. Na moja ya vitu ambavyo amevitaja ni kwamba tayari wameshaanza kuchukua tahadhari, huku maambukizi yakipungua kwa kiasi kikubwa, kitu ambacho wamekiona kuwa kinaweza kuepukika kwa kiasi kikubwa na kuhakikisha kwamba wanawalinda kwanza wachezaji, lakini pia watu wanaendelea kuburudika kutokana na michezo ambayo walikuwa wanaishabikia na kuipenda. Miongoni mwa ligi ambayo inapendwa sana duniani ni ligi kuu nchini England, na wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu kuona ligi hiyo itarejea lini. Lakini kubwa kabisa ni yale ambayo yamewekwa, ikiwa ni mikakati ya kuhakikisha kwamba maambukizi ya virusi vya corona hayaendelei huku michezo hiyo ikiwa imerejea. Utakumbuka katika mchezo wa soka mambo mengi yalikuwa yanawekwa, na mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa jumuiya, watu walikuwa wanakutana pamoja. Sasa miongoni mwa masharti ambayo yamewekwa hivi sasa, michezo yote ambayo itachezwa ili kumalizika kwa ligi hiyo itachezwa bila mashabiki, huku wachezaji watakuwa wakienda katika viwanja hivyo wakiwa wanatumia magari mawili tofauti na gari moja kama ambavyo ilikuwa imezoeleka awali. Mapumziko, watu watakuwa wakipimwa kipindi kabla mchezo kuanza, lakini pia kipindi cha mapumziko na baada ya mchezo kukamilika, watu watakuwa wakiwa wanapimwa ili kuangaliwa joto lao likoje. Lakini pia bado sabu zimeongezwa ili kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kuwa fit na kuhakikisha kuwa mchezo unachezwa katika radha yake ile ambayo ilikuwa imezoeleka. Lakini miongoni mwa sharti ambalo limezua gumzo kubwa mtandaoni na watu wengi wadau wa mchezo wa soka wamekuwa wakihoji na kuona ni namna gani ambavyo sharti hilo linaweza kutekelezeka, ni kwamba mchezaji yeyote ambaye atatema mate basi atapewa kadi ya njano. Maswali mengi yamekuwa yakiibuka na wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa namna gani ambavyo itakuwa inakuwa implemented hii sheria. Lakini kubwa kabisa ni kujuze ni kwamba ni kutema mate kwa aina yoyote ile, huo unatema pembeni, lakini ikiwa ni eneo la uwanja basi wewe utapewa kadi ya njano. Na hii ni kwa sababu virusi vya corona vinaambukizwa kupitia uteute ambao unatoka kwa mtu ambaye ana ugonjwa huo. Sasa duniani kote FIFA ndio imeamua kuweka sheria hii ili kuhakikisha kwamba inawalinda wale wachezaji wengine. Kama ikitokea mchezaji mmoja ana virusi vya corona, basi wanahakikisha kwamba wale wengine wanalindwa pale uwanjani. Lakini idadi ya sabu nayo imeongezeka kutoka wachezaji watatu na kufikia wachezaji watano. Hizo ni miongoni mwa sheria ambazo zimewekwa zikiwa ni sheria mpya kuhakikisha kwamba tunaimaliza ligi tukiwa salama salimini. Bado ligi nyingine zimeendelea kusuasua na bado pia nchi nyingine zinaendelea kusuasua kutoa taarifa ya lini michezo nchini humo itarejea, lakini walau sasa tumeanza kupata ahueni kwa wale ambao tulikuwa tumemisi michezo kama mimi. Lakini pia tunaendelea kufurahi kuona kwamba michezo inaanza kurejea na walau sasa dunia inaanza kushinda vita hii dhidi ya corona. Naitwa Tagato James Tagato. Hizi zilikuwa ni dondoo za michezo ambazo nimekuletea leo kupitia Daily News Digital. Niendelee kukukumbusha kupakua app ya TSN ili uweze kuangalia na kujisomea magazeti yetu mtandaoni popote pale ulipo, nje na ndani ya mipaka ya Tanzania kwa gharama.
Nafuu kabisa ile ya shilingi 1,000 ikiwa ni kifurushi cha siku, lakini pia ile ya 5,500 ikiwa ni kifurushi cha wiki, ile ya shilingi 15,000 ikiwa ni kifurushi cha mwezi, na kwa shilingi 150,000 tu ikiwa ni kifurushi cha mwaka. Endelea pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram, tunapatikana huko, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Na kama haujasubscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupata taarifa zetu pindi tu tunapokuwekea, na bonyeza alama ya kengele ili mara tunapoiweka taarifa basi wewe uwe wa kwanza kuhakikisha kuwa unaipata taarifa hiyo. Naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.